Tukiangazia karne zilizopita, hadithi, mila na tamaduni za makabila nchini Kenya ni baadhi ya vivutio vya watu kutoka maeneo kadha ulimwenguni. Hapa nchi ikipata kipato kikubwa kupitia shughuli za kijamii, kiuchumi, kisiasa na pia utamaduni. Watharaka ni jamii ya Wabantu wanaozungumza lugha ya Kitharaka wakiwa ni jamii ndogo ya Ameru na asili yao imeunganishwa na utamaduni wa jamii za Chuka, Mwimbi, Imenti, Tigania na Igembe wakiishi katika maeneo ya pembezoni mwa Mlima Kenya katika kaunti ya Tharaka Nithi. Katika hali yao ya uongozi, wanaume walipewa kipaumbele sana kulinda jamii na familia, ingawa baraza la wazee lililofahamika kama Kiama lilipewa mamlaka ya kijamii hapa pia wakiwa na jukumu la kuhakikisha sheria na utaratibu, maamuzi, dini na utawala kwa ujumla. Ingawa haya yamebadilika kwa sana, kwani viongozi kadha wamejitosa katika siasa za Kenya na kufanikiwa pakubwa, akiwemo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki.
I, Kithure Kindiki, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
I,
Honorable Onesmus Muthomi Njuki,
Onesmus Muthomi Njuki.
Miongoni mwa Watharaka, upashaji wa tohara ulikuwa tukio muhimu katika maisha ya kila kijana. Wavulana waliotahiriwa mwanzoni mwa kubalehe, hapa wakitahiriwa na kuainishwa kulingana na majira na baadaye kuwa tayari kuoa na kuanzisha familia, kwani ndoa ilikuwa kigezo muhimu katika kuaga ujana. Kabila la Watharaka lilijihusisha sana na ufugaji wa aina tofauti na pia kilimo cha mahindi, maharagwe, mtama, viazi vitamu, kabeji, matunda na pia ufugaji wa nyuki, wakijenga nyumba zao za kitamaduni kwa kutumia miti, matope na kuezekwa kwa paa za nyasi. Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.